Yes, hello guys, and welcome to this channel, Pebeto Studios, our beautiful studios. Najua tunaanza anza hapa hivi, so this is our very first episode. Nataka tuite sound check. Yeah, so this is our sound check. Mtatuambia kama the sound is okay hapo, because this is our first episode, tutakuwa tuna advance tukiendaenda kiasi. So basically, if you are new here, I just want to tell you vitu zenye tumekuwa tukifanya in the previous days is that we've been uploading videos and we've been just uploading different videos na we've not been discussing anything, but now we want to try another journey. Hapo nyuma nilikuwa nimejaribu podcasting, but I had some few challenges here and there, but see, we learn, ama? Yeah, we learn as time goes by. And yeah, mtatuambia, I'm sure the lighting si mbaya sana, but tuta advance tukisonga songa. Sound, I'm sure tunajaribu. We are trying manzi, we are at least better. Wanasemanga just use what you have to get what you want, you know?
Mhm.
Yeah, so basically, if you're just joining, this is not a new channel. The channel has been there. Na we are adventuring. Is it adventure or venture?
Venture.
Oh, ni kuventure. We are venturing into a new space, podcasting, but I'm sure kuna challenges mingi sana, and yeah, I think tutapambana nazo as they come. So welcome to this channel. Subscribe if you are new for our very first episode. Be part of us, be part of these amazing conversations. Tukiendelea endelea, I'm sure a lot of things zitakuwa zina improve, of course through support yenu, because to support tutaenda mbali. Venye Willy Pozee alikuwa anasema, mkitu support tutaenda mbali sana. So guys, this is sound check basically. Hatuna story mingi ya kusema hapa, but I'm sure by the time hii episode itakuwa inaisha itakuwa poa. So this is the 28th of December. Yeah, tunafanya tu ma preps hapa na pale. So on my left is sijui atafanya nini, self introduction. Fanya self introduction. Nisijipe kierere sana.
So guys, mi naitwa Debbie Jane. Mi ni author ama writer na sana sana niko based kwa social media. Most of my works nimefanya kwa social media, but pia kuna book yenye nimepublish, my very first book. And I'm happy to be here today, like kuongelea tu vitu zenye zimekuwa zikihappen, ma 1 2 3 za life, na niko sure wengi wetu tuna relate na tuta find this podcast one of the best podcast that we could ever have, 'cause hapa ni free space, hapa tunakuja kutoa stress na kujibamba pia na kulearn of course. So
Nothing serious, si ndio? Yeah, so we dunia ukijieka tisa, we ndo unataka kukua that serious. Like at least sometimes after your busy day, just try and have a light moment, si ndio? Yeah, people are going through a lot, and sometimes it's just important msee like akae tu chini kiasi, a figure out certain things. Just give yourself a break from your busy schedule and refresh yourself, yeah? Go to that club, just be you, yeah? So right now tuko
Kuna msee alisema Kuna msee alisema hii life hata ujifanye uko serious aje, eh? End goal ni moja, hakuna msee atatoboa.
Usijione gangster.
Penye kila mtu ana end tu, kila mtu anajua. So sometimes unajiachilia tu kidogo, unajibamba like it's not that serious.
Ambia huo boss aache utiaji, awa release mapema manze. Right now we are going towards the end of this year. So personally nilikuwa na beshti yangu huku nini, tulikuwa tunaongelelea how the year has been and the challenges that has come with this year. Of course, siwezi sema that imeendea kila mtu softly. I'm sure lazima kuwe na mountains na kuwe na valleys. So wewe ukiangalia like 2025 unaweza sema like how has this year been?
Wacha nikwambie, eh? Kama kuna mwaka yenye yani iende tu ikiendanga ni 2025. Like sijasikia mtoto mmoja mwenye anasema like hii mwaka imebamba.
Kunao.
Personally mimi sijasikia like everywhere na go, hata nikiscroll maybe hata saa zingine unapitia kwa TikTok una scroll una feel tu like yenyewe kuna tu venye hii year ilikalia watu. Kuna watu wenye wame lose their loved ones. Kuna watu wenye wamekuwa evicted kwa manyumba zao. Kuna watu yani kuna tu venye kuna watu wenye wamekuwa na financial crisis, kuna watu wenye wali lose majobs zao. And I'm not saying that haijakuwa ikihappen kwa hizo miaka zingine, but yani ukicompare tu hii mwaka na hizo, hata corona haikukuwa mbaya hivi mazee. Like this year for me siwezi sema like imekuwa poa, imekuwa one of my worst years. Kuna beshte yangu pia nililose this year, like alikuwa very close friend, yani very close friends, and kifo yake ilinihit tu vibaya mazee. Like unajua venye unaamkanga tu hivi asubuhi unataka kupigia mtu alafu unakumbuka
That one, like that one friend.
that one friend, unajua tu mse mwenye ungemcall anytime, anytime, unajua tu huyu nikimcall tu hivi atashika call yangu, hata tutaongea, kama ni advice nitapata, kama ni whatever it is that is bothering me. Alafu naamka tu siku moja hujaongea na mtu for like maybe one week hivi, unakuja kusikia msee alipass mazee. Hii mwaka mi for me haijakuwa hivyo.
So unaweza sema like have you had any happy moment?
Happy moment enye apart from to the fact that
Lakini hii naye imetandika watu.
the fact that yani the only thing naweza sema that naweza sema tu ati maybe naweza sema ni the fact that unaamka asubuhi unajipata uko alive. Unajua kenye inatokea after hapo
Like mali nature itakupeleka.
Venye kutaenda kuende, but siwezi sema eti nimekuwa happy happy like hakuna.
Actually kuna vitu.
Hakuna achievements zenye mtu ame, unaona venye mwaka inaanza alafu you're like this year nataka kuachieve hii, nataka kufanya hii, yani goals zote zenye nilikuwa nazo siwezi sema kuna yenye nimeachieve for one reason or the other. Siwezi sema kuna kitu interesting imefanyika this year. Imekuwa tu full of surprises na pain na stress na mambo mingi.
Yeah, speaking of pain, I'm sure this is the year yenye vitu mob sana zimehappen hata kwa the country.
Yeah. Hata Agwambo kupass, mazee, Agwambo kupass, eh?
Agwambo, Agwambo, then kina Chebukati amepass this year. Yeah, Chebukati tulikuwa na Pope, tulikuwa na anaitwaje huu msee Albert Ojwang, imecause chaos, of course pia wale maGen Z Tanzania pia iliwatandika kifulani.
Yeah. Albert Ojwang pia. Tanzania pia imekuwa tu na
Yeah, so I think a lot may happen sana this year. I'm not sure about you guys. Maybe you have something to smile about ukireflect nyuma in 2025. Like what can you say 2025 imekufanyia, or how are you reviewing 2025? Labda mnaweza tuambia hapo kwa comment section. Basically nilisema like today Hatuna kitu important sana ya kudiscuss leo. I think too we are just doing a sound check. So if you're just joining, like we are basically launching the first episode, yeah. So si kitu serious sana, labda we can just be having a meaningful conversation. We're just reflecting how 2025 has been and yeah, and zote tunaziacha 2025. Hopefully 2026 might be a better one, si ndio?
Kuna msee alikuwa anasema ati si unajua kuna venye calendars zinajirudianga, like kuna maybe venye of course tuko 2025, but kuna year yenye ilikuwa like exactly kama venye 2025 iko. So, kuna mtu alikuwa anasema yenyewe hii hata kama kuna venye itajirudia huko mbele isiwai, like iende tu ikienda.
Iende ikiendanga.
Iende tu ikiendanga.
Yeah, because nimekuwa nikiscroll kwa social media and even kulikuwa na research the other day nilikuwa na watch kwa news, like ilikuwa a survey yenye ilikuwa imefanywa na, is it Infotrack, wakisema the percentage of those who are going to celebrate Christmas vis-a-vis the percentage of wenye wako tu like they are not seeing anything to celebrate about. And unluckily it was the other way. Like sikuwa expect that unajua Christmas all along, hata from our childhood, since existence ya Christmas, it's a day yenye imekuwa ikijulikana of celebrations. So Wakenya na sherehe vile tunawajua, how comes bana, yeah? How comes, yeah? But I think pia ni economy. Economy pia imefikisha wasee kwa kona. Do you think there is any changes yenye itai happen ama kuonekana in
Maybe, okay, so unajua tunasema venye election inakuja, so people feel like kuna venye pesa imefungiwa mahali juu ya watu wameshikilia pesa juu juu ya election.
Whether kuna kwanga na that rumors because towards election it's something that nimerealize Towards election, by then mbona inakuanga hivyo?
Hakuna circulation. Hakuna circulation ya do, so watu wana anticipate maybe, just maybe this year. So sasa unajua towards huko mwisho mwisho watu wanaanzanga kucampaign, so maybe by the time watu wanaanza kucampaign pesa itaanza kucirculate and then hopefully vitu zita change. So for me I'm hopeful that economy itarudi vile inafaa kukua, maybe tukielekea towards election. So wacha tuone venye hii mwaka inakaa.
And speaking of elections, there's always been hii Gen Zs wamekuwa wakiambiwa like, you guys, you need to get out and fight for yourselves through the ballot instead of maybe kwenda huku nje kupayuka payuka and running around. Do you think that we are headed towards that point, ama? Like una feel kuna venye yani bado we have a long way to go?
Okay, siwezi sema bado because hata nini hizo kuchukua kura ijachukuliwa, ijafunguliwa officially, si ndio? So siwezi sema eti bado. And then hata kupayuka payuka venye umesema upayuka, okay, mimi si Gen Z, but I feel like Gen Z wanapayuka with a reason. Haikuangi tu ya kwenda streets na ku have fun and all that. Wana try ku pass a message that kama kuna mtu mwenye bado wa understand kenye Gen Z wamekuwa wakifanya, then there's a big problem with you. But like venye nimesema, tunaelekea towards election and I'm hopeful that in 2026 ndo watafungua hiyo kuchukua kura and stuff.
It's still on, iko on hata sahi, but
Iko on, yeah. But haiko hivyo.
yeah, because kumekuwa na reports that people are not taking nini, people are not registering as voters. So it has been a concern in the country, and I don't know why Gen Zs, because they came out, they were so vocal last year and last year but one, and now when the country needs them the most, it's when yani kuna hiyo kulegeza. Of course we've got some people wenye wana go around wakieducate people of the importance. Of course lazima tuwa give An applause manzee, watu kama kina Eriko. Yeah, so nimeona mtu kama Eriko amekuwa akitembea tembea akiambia wasee wa register as voters, but still, all in all, bado there is a very low turnout.
Okay, mi nasema we still have time to election. We still have the whole of 20, ndo 2026 naenda kuanza, so there is still time. Hatuwezi anza kucondemn na or kusema that Gen Z hawatoki kuchukua kura. Let's give them time. So unajua Kenya tunakuanga watu wa last minute.
Yeah, by the way, it can shock you.
Unakumbuka time ya nini? Unakumbuka time ya Huduma Namba?
Huduma Namba. By the way, last minute, last minute.
Unakumbuka siku
Actually, Huduma Namba, by the way, speaking of Huduma Namba, like mbona na feel tulichezwa na hizo vitu?
Last minute, last minute ndo unasikia watu wametoka. Kwanza si tulienda 4, tuliamka 4 Kwenda kupanga line kuchukua Huduma Namba.
Asubuhi. By the way, Huduma Namba. How did I nini? Like Huduma Namba nilichukua ngapi? So hiyo siku nikienda kuchukua Huduma Namba, by the way, kuna beshte ya mzae, mzae wangu fulani, si mzae wangu fulani. So apparently kuna beshte ya mzae, yo working kwa hizi ofisi za gava. So hiyo time ni I think mzae alikuwa amenituma niende nibonge na huo jamaa nimlete kitu fulani. I think ilikuwa tu hizo tu mambo zao tu. So kufika huko nikapata wasee wame line up kwa nini ya Huduma Namba. So we are the people wenye like hatuku feel the burden ya ku line up for Huduma Namba, juu mi nilienda kama nimefanyiwa hizo process zote in less than 10 minutes, nilikuwa nishamaliziwa kila kitu.
Ya. Haraka haraka.
Yeah, but na feel Huduma Namba ilikuwa scam fulani pia, because we know this country of any opportunity yenye hawa wasee wamepata ya kutoanisha wasee do, they don't take that chance like for granted.
Juu for real.
So una feel like tulichezwa.
Of course kila mtu ana, okay, si kila mtu, mimi personally na feel nilichezwa because hiyo kuamka 4 kwenda kupanga line, tulikuwa tume, okay, venye walisema hiyo Huduma Namba itakuwa, for some reason ilikuwa ina make sense.
Yeah.
And then watu wakaenda wakapanga malaini wakakesha. Kuna watu walikuwa na kaa mpaka very late in the night wakingoja kuchukua Huduma Namba. And then
Na hata vile umesema that like the way wanasemanga, like this is one of the countries yenye nimerealize that if they want to impose something on people, they'll come like with that best narrative of that thing, but we end up not achieving. I think we are good of speakers or
But now you see, Huduma Namba pia somewhat ilicome na kathreat, eh. Usipochukua hiyo Huduma Namba utakuwa unahudumiwa kwa government office. Unajua sasa mtu akishachukua nini yake kwa shingo yako, you don't have a choice but itabidi umeenda hapo umechukua hiyo Huduma Namba. So ingekuwa kama watu wangekuwa na choice, maybe hata kuna watu wangeenda kuchukua hiyo Huduma Namba, but iliekwa ikakuwa like it's such a thing that ukikosa kukuwa nayo you're not going to have some benefits that could be very important to some people. At the end of the day, yeah, tulichezwa, bado tuko hapa na ma ID zetu, bado utaenda tu upange line kwa gava ama wherever ofisi unaenda na you know.
ID. And speaking of ID, kuna hizi ID zenye zimekam juzi zenye zina expire. Of course pia niliona kama zilikula pause kidogo, but I don't think wasee hukaanga chini kwa gava like wakimake certain decisions kama like, okay, personally I don't think in fact most, because the reason as to why I'm using the word most is because they have proven again and again. Wajua saa zingine unaweza sema, ah, waliblunder pale, man is to error, but hey, hii blunder kila siku jamani. So kuna hizi ID zenye zilitoka this year or last year, sijui, but all I know ni IDs zina expire after 10 years. MaGen Z wengi wako nazo, so people are asking themselves like after 10 years, like unaacha kukua a Kenyan citizen, or like what were these people thinking?
What next? Because it doesn't make sense. Like watu kama sisi, mi bado niko na ile ID ile ya kulaminate yenye sasa inakaa hivi iko na mabawa.
Eh, kitambo. Kila mtu ako nayo. Okay, apart from Gen Z.
Bado niko na hiyo ID na zimetoka kitambo. Hakuna, sijaiona anything that ime, like any problem that ime come about na the new ID, the old ID. So hiyo ID ku expire sioni hata iko na like sioni, niseme nini, importance yake.
Importance.
Unaona, ID ni ID, bora inakuwa identify huyu ni so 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 and so. Hizo za ku expire, like what were they trying to achieve?
So najaribu kuimagine ati sasa umeshikwa na karao, then ati ID imeexpire.
ID yako
Like sasa design karao anaweza kakuangalia ile design ya kijana, unaona vile wanasumbuanga tu juu ya insurance ya gari.
Yeah.
Like,
And then I think for me it's just a way of kutoanisha wase.
of course, of course.
Si ndio? Yeah, it's just a way of kutoanisha wase because the fact that ID yako ime expire, of course hauta function na hiyo ID until we renew.
Lazima watu wanini.
Yeah? Ni ku renew.
Yeah, we renew. Lazima urenew na kurenew pia ni do.
So na hiyo ku renew ni do.
Yeah, I'm sure
Ku renew pia ni do. So
just before we proceed, niliwaambia nitawakumbusha mpaka tumalize this episode. This is a sound check.
yep.
We are just tunafanya preps, yeah? So we'll be having a lot of conversations and basically tutakuwa tunaongelelea like what's trending in terms of politics. Mtu alikuwa ananiambia everything in this world is political. Thinking of it, enyewe inaweza kuwa everything is political including entertainment. So basically tutakuwa tunaongelea a lot of stuff. So if you are new here, make sure you subscribe, you click the notification bell, si ndio?
Yeah.
Endeni mkaite mbogi, eh? Tukuje hapa tupige mastori. Ingieni hapo kwa comment section, kama tunadanganya pia mnatuambia, kasi ni mafala pia tuambie tusikue fala, tupatie reason hapo chini. Tuta change. And of course pia mnaweza tusupport. Namba ndo hii tumeweka hapa chini manzee, hatuna light juu. Setup naye itatubidi tu manzee, you persevere with us jo. This is the first episode. I'm sure if you support us vile tu nilikuwa nimesema, tutaenda mbali, si ndio? So the numbers that's running on your screen, you can support us 20 bob, 10 bob, tushike hata mic. These ones are not that professional. Sijui kama hata mnatusikia vizuri, we will find out. So yeah, so basically we were talking about vitu zenye zimekuwa zikihappen for the past, is it 350? Hatuja click 356. Inakuanga oh, 360.
365.
Tuko around 360, si ndio? 360 days.
360, eh.
365. Hii ilikuwa leap year. Tuko 2025. This is not a leap year. So it's 364. So yeah, 364. So how has your 2025 been? Sorry, I digress. How has your 2025 been? And do you find anything to smile about this year? Like just ingia hapo comment section, tuambie tu like this is the chance yenye unaweza tu tumia, like share your thoughts. How do you think imekupeleka? Do you think 2026 will be better? Because everyone, mtu alikuwa ananiambia New Year's resolution si lazima mtu aiset first January. You can as well set your New Year's resolution in November the previous year before muingie. Like ulikuwa na New Year's resolution?
Nimekuwa na New Year's resolution sijui 2020, 2021, 2022, 20 last year. In fact this year ikianza nilisema hiyo year ikuje venye itakuja, ama ndio maana year yangu imekuwa venye.
Labda. But hata kuna msee mwenye alikuwa nayo but bado imemtandika. Actually this year imetandika wasee kadhaa.
Hata si kadhaa, I think imetandika si story na resolution.
So si story na resolution. Okay.
Of course, because resolution isipo, like there is a reason as to why resolution haija work. So maybe kuna two stars hazikuwa align the way maybe ulikuwa una expect zinaweza align. That's why maybe things didn't go the way maybe many people expected. But do you think it's relevant kukuwa na ingine 2026?
Resolution. Somehow mi na feeling like okay, kukuwa na resolution inakuwa ni kama ndio kitu yenye inaku kudrive towards your goal, like inakukumbusha niliset goal nataka kuachieve, nimeachieve, sijaachieve, what am I doing to make sure nimeachieve this at the end of the day? So it's good to have resolutions, but okay, for me sijui, because every other time like nimeset resolutions, I feel like inaniwakianga venye inafaa iniwakie. Alafu unajua pia venye wanasemanga when ukisema vitu zenye unataka kuachieve out loudly, like kuna tu venye tu Inaend up haijafanyika venye ulikuwa unataka yani kenye ulikuwa unataka ifanyike inaend up haijafanyika.
Walls have ears.
So sielewi, is it okay ku make silent resolutions ile unajua tu kwa heart yako, ah, Debbie, by the end of this year nataka nikuwe nimepublish hata books kama mbili. Unajua tu kwa mind yako ya I'm supposed to publish these books, this is what I'm supposed to do here and here and here, than kuandika uko na whole list ya vitu venye unataka kuachieve. Kama kuna hii nini inaenda around, sijui kama niseme ni mimi ama ni nini yenye mtu alikuwa ameandika by the end of the year anataka anunue anunue sijui.
Yeah, I think I've come across such a thing.
Alafu hapo kwa kaa sasa ameenda pameweka carpet.
Carpet, anaongeza two words hapo ama ana delete some words. Yeah, actually nimeona because na hata kuna hii ingine ya wasee wamepiga tu nduru to welcome another year, then tarehe 2 msee anaandika like kuna venye aliblunder jana, kuna vile aliblunder jana, so kama tunaweza anza year fresh, anaomba msamaha. So hizo zimekuwa. And of course, if you are wondering mbona Debbie anaongelelea sana about publishing book, we started by saying Debbie is an author and you are working on your second book.
Yeah, I'm working on my second book. In fact, second and third, because this year ningefaa nikuwe nimepublish my second book, but just like I'm telling you, I haven't had like a very good year. There's just so much that had happened that imefanya kumekuwa na a little setback, but yeah, I'm working on my second and third book.
Yeah, so someone might be wondering now the fact that you are working on your second book, and tell us more about your first book. Unajua, as much as yes, leo it was no, we were not doing that much. Labda naweza tupatia tu some snippets of maybe what does it take, like maybe msee kuandika kitabu, and how do you feel to be nini now that maybe you are an author, and you saying that you are working on your second book inamaanisha maybe the challenges that inaweza kuwa kulikuwa na challenges in your first publication, you were able to overcome them, and that's why now you are working on your second. So can you just take us through? Hapa tuna idle, so as much as we are idling, let's learn.
Tuna idle.
Let's learn. Yeah, we can be learning something, ama si ndio? Yeah, so we can be learning something as well. Yeah.
Anyway, so kuandika book ni challenge. Hata mtu asiaika kudanganya ati kuandika book si challenge, ni challenge. But inakuwa a little bearable because ni passion pia. Ni kama tu venye musician, kuna hii song ya Nyashinski anasemanga kama uko hapa juu mziki ni fashion, hatukutaki hapa.
Hatukutaki hapa.
Ni aminia.
Yeah, I think so.
Aminia, kama uko hapa juu mziki ni fashion, hatukutaki hapa, but kama ni juu ya passion, then you are on the right track.
Hatukutaki.
So some of us, like for me, writing ni passion. So siwezi sema like ni that hard for me, but sasa hiyo the hard part Inakuja sasa kwa kupublish. Kuandika, it's just something that just flows naturally. Ni kama tu venye musician anaweza andika ngoma tu, usikie tu ngoma imeflow vizuri hadi inakubamba. That's the same thing na story. You just need like a little inspiration and story yako itaflow tu, and at the end of the day utakuwa na kakitu. But sasa challenge inaingilia kwa kupublish book. Okay? Kupublish book si kazi rahisi. It takes a lot. Inakudrain financially, inakudrain emotionally, like it's just a journey on its own. But for me, naweza sema like it's a worth it journey. Like ni kitu yenye nilikuwa nataka ku achieve for a very long time. Actually, before hata nikuwe na hiyo idea ya kuandika book, I wanted to venture into the film industry. Okay, that was my primary goal. Like hiyo ndio ilikuwa my passion, my zeal kabisa, ilikuwa ni kukua into the film industry. And then I just started writing pole pole. Actually, nilianza kuandika nikiwa high school, time ya histo.
Oh. So how does history, like history na writing?
Time ya Sasa si ndio hiyo.
Oh, ama like time ya histo wewe ulikuwa tu zone.
Mimi time ya history tulikuwa na mwalimu mwingine hapo alikuwa na bo mama hadi tulikuwa tunamuita Mobutu Sese Seko juu alikuwa anashinda tu hapo Mobutu Sese. Umekaa hapo unasikia tu Mobutu Sese Seko, unashangaa huyu na yeye eh? Alafu saa hiyo ni after lunch, mshakula hapo magitheri,
But then most history classes zilikuwanga za afternoon. Hata mi nilifanyanga history.
mshakula magitheri, unasikia umechoka, unasikia kulala, alafu amejisimamisha hapo anakuambia vitu zingine hata hauelewi. So me, I used to, ndio ni kuwe like active, I used to write stories. So nilikuwa naandika a whole story page by page and then episode by episode, and then people will go reading. Inapitishwa tu
Yani stori zako zinapitishwa tu.
inapitishwa tu round kwa class. Unajua mtu anasoma, mwingine next, mwingine next, alafu the feedback yani inakupea tu hiyo morale.
Uko sure si za wale wase wana, unajua we as men saa zingine kuna hii kitu watu semanga, like unaweza kuwa msanii but mtu akikuita na hiyo jina ya msanii, kuna mtu ni msanii, kuna mtu ni msanii but ukimuita msanii, alafu najua Wakenya wanajuanga mtu anakuwa msanii, manze ni aje msanii, si watu tuimbie, like msee ama comedian asituchekeshe basi, like I've had so much of those stories yenye auku na feel ni kama maybe wasee wana kuenjoy or something.
Ni kukumok or something. No, unaona pale hapo high school hakukuwa na hiyo like, okay, sikuwa na feel like watu wananienjoy because pale ilikuwa like bado watu walikuwa tu ile bado wanapeana like a very genuine feedback. Una hizo za kuenjoyana ni watu wenye wako huku nje, at least maybe umekaeka tu kazi huko nje, wameona kazi yako, then they're like, of course, si maybe si industry standard or things like that. But pale ilikuwa tu like very raw passion, talent or whatever it was at that time. So unaandika, unapitisha around, and the fact that many people wanted to read, ilikuwa mpaka na line, mi nimebook after nani, mi nimebook after nani. So hiyo inakuonyesha, yeah, there was something there, because if it wasn't, then hakuna mtu angekuwa na interest.
Yeah, there was something.
Alafu unauliza mtu, "Okay, so umesoma nini?" Somebody could like narrate a whole, na unaona ana narrate na inambamba. So I'm like, yeah. So nilianza high school, nilikuwa naandika during history, nilikuwa naandika hizo stories, of which hata hizo stories nilikuwa naandika high school sijanini any of them. I've been Yeah, nimekuwa nikiweka my works on social media, Facebook sana sana ndo tulianza.
Hujaizi publish?
Tulikuwa na group whereby my writers wali come together, so we would write and then we post our books there on Facebook. Kuna this guy that alitupea platform. Tulianza na tukiwa Kilimani Moms, sijui kama unakumbuka hizo group.
Kilimani Moms ni ya kitambo.
Kilimani Moms and Dads
Actually, it's one of the first group To be formed in this country because nakumbuka ilikuwa formed hata before WhatsApp.
to be formed. Yeah.
WhatsApp imekuja juzi.
Ah, WhatsApp ni juzi.
Yeah, WhatsApp imekam juzi. Nakumbuka it's one of, especially Kilimani Moms. Dads ilikuja later.
Baadaye.
Eh, ilikuwa ni Kilimani Moms.
Actually, if Gen Z sidhani kama wanaweza shikanisha hapa, but if at all you are a man and you ever found yourself being posted in Kilimani Moms, actually ilikuwa imejulikana like that spotlight page yenye like ukijipata huko maybe there is something you've done.
Hiyo ni ya millennials. You've done.
Na ilikuwa moto.
Ya kushame people.
Yeah, by then naikumbukanga.
Wenye wanafanya fanya mavitu mingi mingi, usherati, nini nini.
So huko ndo mlianza kupost?
So kulikuwa na of course kulikuwa, unajua ilikuwa tu like an entertainment group, if I'm not wrong. Hizo kupost watu walikuwa wanafanya stuff ilikuwa inakuja tu cause unajua watu wengi wako pale, so it was just like creating awareness, like huyu msee ako hivi na hivi, huyu msee ni mwizi. So ukienda kwa platform penye kuna watu wengi una create your awareness. Of course, walisema huyu ni mwizi, so of course kuna mtu mwenye anajua, anamjua hapo ndani.
Kuna msee anakujua, Yeah.
So hiyo ilikuwa tu like maybe by the way, but the group
But female mademu alikuwa na misuse.
Yeah.
Mara sijui mtu alikupea mimba ni deadbeat, unakuja avoid this man, oh sijui mademu wali misuse hiyo nini sana.
Unakuja una post hapo. Yeah. Si ku misuse, that is what the no
It was misused and that's why basically dads ilikuwa formed so that like it's a two-way traffic.
pia wapost mademu huko ama.
I think so. I think so.
Okay, but for me I feel like it was solely created for entertainment. Hizo vitu zingine zilikuwa zinakuja tu as a by the way.
Zilikam yeah.
So ulikuwa unapata watu wanapost hapo, wana entertain watu nini nini, watu wanacheka and stuff. So there's this guy mwenye alianza kuandika stories zake hapo, anaandika episode anapost hapo, anaandika, alikuwa anaitwa Nadia by that time. So watu walifollow Nadia wengi sana, stories zake zilikuwa very interesting, and then juu nilikuwa hiyo group, yeah, so nikaanza kufuata stories za Nadia, and when he had so many fans ikakuwa sasa pale kuna commotion mingi, kuna watu wenye wanapost vitu hivi hivi, sasa unapata maybe story imepotea or things were just not happening. So Nadia decided he's going to create a separate group for the people who wanted to read, wenye tu sasa walikuwa wanataka tu kusoma tu hizo ma episode stories nini nini. So venye alihama, a lot of people pia wakahama naye kwa hiyo group. Of course Kilimani bado ilikuwa for all of us, but sasa wenye walikuwa interested in kusoma and stuff and kuandika wakaenda the other group. So tukiwa kwa hiyo group, writers wakaanza kujitokeza. So kwa na Nadia, of which sahii anajiita Bakari. So
Nadia Bakari like ni dem ama
no, okay, akipost akiwa Nadia alikuwa na, so unajua kuandika story unaweza andika as anyone, unaweza personalize anyone na andike story.
Okay.
So hapo alikuwa in form of this girl alikuwa anajiita Nadia, so alikuwa anaandika stories, right? So akaandika kidogo kidogo, aka create platform, akasema if there is a writer mwenye ako willing kuandika kushowcase kazi yake, we do what?
You can collaborate or something.
Watu wapost tu stories hapo, watu wasome. It was just an entertainment ninio ya kusoma tu story for the readers. Watu wakaanza kupost stories, stories, stories. So mi nilikuwa napita tu hapo nasoma tu stories, nasoma tu stories, niko like, ah, okay, so maybe
You can give it a shot.
I can give it a shot. Hmm? But before you give it a shot, unajua, wacha nikwambie, social media ikwangi mama ya mtu hapo.
Wametandika watu. Hata mi najua vile nawaambia hapa na idol hapa hivi, najua tu kuna wasee watanitandika.
Social media. Mm? Watakuja watakukujia. In fact mumkujia hapo kwa comment. Tuna idol aje na tuko hapa tunaongea vitu reasonable.
Sahii nisha cement roho. Sahii hakuna kitu mtu anaweza niambia mpaka ni feel like sidhani.
So social media ilikuwa crazy. Ukipost upuzi hapo watu wanakukujia, watu walikuwa na commit hata suicide juu ya nini, juu ya social media na kutroliwa.
By the way. And then the nini, hiyo time hakukuwa na hizi entertaining, like ndo ilikuwa tuna transition from the other world to now the new era ya social media na kunini ma TikTok hazikuwa zimekam.
Yeah. Yeah. Yeah.
Actually na feel in TikTok and Instagram tangu zikam, the level of suicide zimerudi chini to some extent because kitambo wasa walikuwa wanaenda.
Yeah. Yeah. Sana sana sana. So kuna siku tu nimekaa hapo nikaona tu venye watu wanaandika tu story, naona tu watu wana respond nini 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 nini. So I was like, okay, Let me give this a try. If it is really my thing, then leo hii ndio platform ya kujua.
Kama ni yangu.
Hapa people will be as raw as possible. Hakuna mtu ananijua, hakuna mtu atani entertain. Kama it's not worth it, yeah, it's not worth it, na watakuja waniambie. So I wrote my first episode. The story is called Don't Get Caught. Don't Get Caught.
Nilisomanga Don't Get Caught.
Yeah, that is one of my, kwa story zangu zote, I know niko na mastori mingi, but that is a story that is so close to my heart because ndio like ilinipea platform, ndio ilinitoa nje, like ndio iliniintroduce to the world of kuandika.
Writing.
Yeah, so I wrote episode 1 vizuri, nikasema, ah, wacha ikuwe venye itakuwa, kama mbaya mbaya. I posted kwa hiyo group.
Kilimani Bakari, Bakari.
Hapana, kwa Bakari. Nikisha post, nikazima data, nikapotea. Na nilikuwa na wasiwasi, niko like, wah, sasa nani aliniambia ni post hiyo kitu? Ama niende ni delete? Yani nilikuwa tu na hiyo anxiety, like what if it turn out ikuwe rejected?
Anxiety tu fulani, The I'm feeling now, eh? Hebu mniambie kama hii podcast haiwezi jo, mniambie tusikuone episode 2.
Yeah. Ah, itaweza.
But hakuna mtu ataniambia, niweka utaki, we ishia bana, we ishia.
Itaweza. Acha
Azi, like we've got many podcasts, we've got many podcasts.
kuongelesha watu mbaya. Yeah.
So not everyone will like this one. That one I'm 100% sure. Kuna ma haters. And the one thing I came to realize with Kenyans is they will always clap for you until that one day that you mess up. Then you realize, ehe,
Just one mistake is enough to erase every good thing that you've done.
hapo hawatakumbuka.
And it's not just Kenyans.
Mtu jana alicomment a very good thing, oh, sijui.
Yeah.
And you've seen a situation whereby msee maybe amekuja kwako, maybe umsaidie, yani amecome for help, then ukamwambia venye umemwambia like right now I'm not okay. Not everyone mwenye you see on TV or on social media is well off, unaona?
Yeah.
So people don't get to understand this, so they always wait for that one day yenye uta mess up.
Yeah. Waanze kukuanika left.
Ah, sio siku kanyaga shingo, ai, bado anapumua.
Na it's not only Kenyans, like it's just, I think it's just human nature that yani unaweza kuwa umefanya 1,000 good things and then one thing is enough to erase.
One mistake pulls you down.
Yeah, it's enough to erase every good thing that you have done. Anyway, so nikazima data, nikadisappear. Sasa nilikuwa very anxious, like what if, what if, unajua tu unajiuliza maswali hapo. Ah, nikasema anyway, this is what I needed, critics ya ukwela, wachana sasa na zile za shule juu hiyo sasa hii ndo itaniambia where I really stand. Nikafungua data eventually, kufungua hivi data,
Messages, yeah, notifications.
notification, notification, notification zimejaa hivi, niko like wow, okay, wacha nianze kusoma. Watu wamecomment hivi, part 2 iko wapi? We're waiting for part 2. Now people are excited, like story imewabamba.
So like uliwacha ni kama at a suspense.
Yeah, of course lazima uache watu na suspense ndo wa look forward to the next episode. So niliwacha na suspense, so everybody is like excited, part 2 iko wapi? Nani huyu? Ni Debbie Jane ni nani? We've never heard of her. Now everybody is now interested. And that is how I started writing. Of course, Bakari, mi hukuanga very grateful for that guy because if it was not for his platform, hata sahii, I don't know, singekuwa hapa. Yeah, so I wrote Don't Get Caught, nikamaliza season 1, nikawacha kwa suspense ingine mwenda. They were like, no, hii story haiwezi ishia hapa, like we want part 2.
We need more.
Like mbona uliua huyo msee? Like unajua writing ni kucheza tu na minds na emotions za watu na, yeah, na creativity na imagination yako pia ikuwe very on point.
Creativity too.
So ikani prompt kutoa part 2 of that book. Na hii kutoka part 2 peke yake, I ended up writing mpaka part 3. And it's a very very long, like that is one of my longest books.
'Cause nakumbukanga nilisomanga and actually sikuimalizanga 'cause I think ilikuwa ni hiyo time yenye nilikuwanga campus.
Yeah.
So I really had a lot of stuff, but it is one of the stories that I've ever read.
Yeah.
Wase, let me tell you something.
If you've not, kuna hii nickname ulipewangwa, Madam Gunshot. Yeah, but then if you've not read any of Debbie Jane's stories, I think you are missing out.
Madam Gunshots. Yeah.
Yeah, you are missing out big time. You should look for either any of her stories or even her book. Hata naona ni kama leo amekuja nayo hapa, and in a moment atakuwa tu anatuambia like what is this book containing, like the contents of the book, and why you really need to buy this book. We've got many authors, and I'm sure juzi nilikuwa na watch interview fulani ya Andrew Kibe, alikuwa anaongea in a certain podcast, and alikuwa anasema nowadays kuandika book imekuwa a little bit easier because of the introduction ya AI and nini.
AI,
Do you now use AI maybe in your subsequent books?
Personally, I don't use AI. And okay, sijui kama kuna watu wanatumia AI kuandika kitabu, if wana rely on AI for their creativity ama ni hao wanakuwa creative wenyewe alafu wana feed AI wafanye maybe the polishing of the book. I don't know. Mimi personally, it's been me and
Creativity.
My creative and my phone. Mimi phone zangu zimesuffer.
Ni kutype tu, ni kutype. Oh, kwa hivyo unaandika na nini?
Niko tu hapa.
Na simu?
Niko tu hapa. Wacha nikwambie, kuna time yani nilikuwa mpaka nimesimama hivi kwa line ya gari. Kuna time nilikuwa naishi K South na couples wengine hapo hivyo na huko K South. Na hiyo time ndo sasa ilikuwa hiyo time yenye nilikuwa in the center of it. Sasa nishakuwa like watu wanategemea Debbie Jane tu ndo wasikie umelala tu vizuri.
If you don't post it.
So niko kwa line ya gari, ni usiku, nilikuwa na post story zangu every day at 8 p.m.
Without fail.
Without fail. So unapata hiyo time nilikuwa job the whole day, uko kazi, uko tu up and down, up and down, but lazima 8 upost. Yani nilikuwa so dedicated, ungedhani nalipwa. Eh? Niko hapo kwa line, mvua kuna drizzle na niko tu hapa. Niko tu hapa.
Ni kazi tu.
Na ulipwi. Una entertain watu na ulipwi.
Actually, by the nini, hiyo time socials hazikuwa zimeanza kumonetize watu.
Bado unafika hapo unasikia 7:30. Debbie Jane uko? Uko?
Tunangoja story.
Na hiyo time ilifika a point mpaka sasa tuka create mpaka WhatsApp group. So uko na like WhatsApp group, watu wako hapo wanangoja tu uwapostie story inafika. Yani wameweka every other day. Ni wewe wanangoja kazi yako i drop. Ni kama venye kwa tunangojanga soap operas.
By the way, hizo ma soap operas.
Akina Marichui na kina nani, tunangoja soap operas saa 2, unajua tu kuna ka soap utaki, yani hata kama ulikuwa wapi.
Actually zilikuwa zinaanza from 4, is it 4 or 3? Juu mi nakumbukanga time za kina The Beat.
6. 6.
The time za kina The Beat tukitokanga shule, then unangoja The Beat inaisha tu hivi, tunaingia masoap.
Ilikuwa 6. Alafu sasa hiyo kasoap.
Actually hiyo time hata ungekuwa mwanaume, like I'm sure nitatandikwa hapa because people now want to pretend that maybe they never watched those nini soap operas.
Watu waliwatch.
But during our time hatukuwa na social media, hata WhatsApp hazikuwa.
Waliwatch. Yeah.
Hiyo time kulikuwa na hizi ma ni star 188 ama ilikuwa ni 881 au ya SMS, unabuy sijui SMS, SMS sijui 20 ama so, ilikuwa ni 188 ama ili change, I don't know, but hiyo time ilikuwa ni SMS, so ilikuwa tu ni na makabambe.
Yani ni message ya SMS. Ya SMS. 1 1 188. 188. 188. Na hata hatukuwa hata hatukuwa na phones.
So the only time actually that is the time when if you had a TV station, like you had the biggest number of eyeballs, because hiyo ndo time yenye watu wako glued to their seat, wanangoja particular program at a certain time, and yeah, it made our childhood, manze, it made our childhood.
Viewership. Watu wangerush, uko tu wapi, unakumbuka tu nafaa tu kuwa home by 6.
By 6.
Umetumwa duka, unatoka mbio.
Jana uliachwa kwa suspense fulani. Yeah, by then nakumbuka.
Saa zingine unapata unangoja kama sasa hizo za 6, unangoja kuona hiyo kipindi 6, madhe ndio wameangana kutuma 2 minutes kipindi anze, amesha kutuma sijui uende wapi.
Hujui vile
Ile mbio unakimbia, yani within hiyo time yenye hiyo kipindi nafaa hizo ma advertisement before kipindi, yani Umeshakimbia na umerudi, umekaa hapo unataka
I can relate. I can relate because pia kesho unangoja wasee wakipiga story uchangie.
Wewe pia ukuwe part of it.
By the way, it made our childhood bana.
Kwa shule.
Tusijifanye hapa ni kama tutaki kunini. Yeah, so yeah.
Yeah, so I was very dedicated ya kuandikia watu hizo stories. Like nilichukua like my job, and mark you, that time I wasn't even earning anything from it. Ni ile tu sasa watu wajitolee, "David, leo wacha tukubuyie chai, leo wacha tukubuyie ka coffee, leo wacha tukubuyie." And unajua people will send their 10 bobs, 20 bobs and blah blah blah, and it really came in handy for us because unapata hiyo time hata ulikuwa uende job au hata fare, alafu the fact that watu wamedecide kukuchangia hata ka 20 bob, 20 bob, unapata at the end of the day hata umepata ka 3, so umepata fare ya kwenda. So by then mlitujenga sana and tumetoka mbali. And me personally, mi na feeling like I'm very grateful for hizo opportunities because at least ilini expose, ikani connect na some other writers as well. And so kukuja sasa kwa kuandika kitabu, remember I told you mimi passion yangu ilikuwa kwa film. So ilikuwa I didn't really trust myself as an actress or anything, but I think naweza act. Maybe sijapata platform, I don't know.
You think, si ati hata unajiamini.
No, najiamini. Okay, mi najiamini naweza act.
You can play a role.
I can play a role. Naweza play a role. Yeah.
I like the spirit.
Okay, so nikasema kama ni kwa film industry, I would be doing the scripting for them. But tena film industry iko tu na challenges zake.
Sana. I've actually tried.
Like very Like iko na challenges zake.
I've actually tried. It's not for the faint-hearted.
Yes, it's not
Film ni ya wachache.
Yeah.
And it's not just the production part, even the cast. Cast pia ukapitia because I've been part of production and I know what it takes. So it's not si kitu kidogo.
Yeah. So ili hiyo like imekuwa a very long journey, especially hiyo ya film industry. Tumekuwa on and off, on and off. We unajua tumekuwa on and off, on and off na my friend Achieng Opiyo maze, Achieng Opiyo tumepitia.
Shout out to Achi, by the way. Achi is also an author.
Shout out to Achi. Unafaa umlete hapa atupige Tupige hizo story hapa tukumbuke tukumbuke kiasi.
Yeah. One day nitamleta. One day nitamleta. But I think Achi is shy, not Such.
Such. Yeah.
Eh, manze nangoa. Achi, you need to come and sit here, bana. We need to have a discussion.
We've been through it all.
It's been hell. It's been hell. Yeah.
So tukaanza hapa na pale na Achi, tukaanza a group ya tukaleta a group together. Hii group ilikuwa na, let's say, camera people, kulikuwa na script writers, kulikuwa na editors, like tulikuwa just a full production team. Tulikuwa tunaanza tu like chini ya maji, and we had a passion, we had a dream, tukajituma, mafans wetu waka come through in so many ways.
That's one thing I always love about Kenyans. Kenyans will always support you. By the way, speaking of support, manze, hii show tunataka iende mbali. Hatutaki tusimamie kwa the first ama the second episode. Basically tunasema like I want us to walk this journey together. It's wasemanga a journey that you want, hiyo saying inaitwa aje? Isikuwe kama ile ama motif zenye umechukua saying moja huku ukachukua ingine huku ukaziunganisha.
Ukaunganisha.
So basically a journey that takes miles just starts with a Single step.
A single step.
I'm sure sijamasaka hiyo saying. I'm sure nimesema.
A journey of A journey of 1,000 miles starts with a single step. Something like that.
Thank you.
I don't know.
Okay, God bless you. God bless you.
Yeah, God bless me.
Yeah, so basically Your support is what will always keep us going. It doesn't really have to be financial support. Of course, pia you just watching this video is a support on its own, by the way.
And liking and subscribing and commenting.
Yeah, just like, subscribe. You can share, tell a friend to tell a friend that we have a serious conversation here, even though nilianza na kusema today we are idling.
Yeah.
It is turning out to be that we are not idling.
Bado niko offended. You need to apologize.
By the way, I'm very sorry.
You need to, yeah, you need to apologize.
I'm very sorry about that. No, sometimes when you start something, you don't see it like something that can turn out to be a big thing. Unaona? Ilianza kusema we are sound checking, and sound check now it is turning slowly turning out to be the first episode. So I'm really grateful now that we come, we are at least tuna have certain insights zenye zinaweza saidia msee huko nje.
Yeah.
I'm very sure there are a lot of people wenye we ndio hiyo ulikuwa unataka kufanya film but you ended up being an author. Now we have someone who wants to be an author, someone who mwenye ametamani tu kupen something down, maybe to be remembered like one day or just to join the club. No, there is that feeling, yeah? Being called author, so and so author, so and so.
Yeah.
So kuna wale wase wana, and I'm not going to take this for granted niseme that we are idling. As much as yes, we were idling, it is turning out to be something that someone can learn something and go home with something, si ndio?
Yeah.
Yeah, so labda unaweza tuambia that hii book inaitwa Veiled Heart. So what does a veiled heart entail?
Okay, this book is also one of the most interesting books that I've written. And it's even the reason why I picked this book first. Actually,
Hey, by the way, cover inakaa sexy.
thank you. Yeah. Cover ilitengenezwa na boys wangu mwingine hapo anaitwa Ken. Yeah, Ken, you did a good job.
Inakaa fine.
Yeah.
Fanya kazi poa.
So Veiled Heart nilikuwa it's just ni kama tu hizo stories zangu zingine zenye nimekuwa nikiandika. And I started writing it on Facebook also. And it's just a story that came into my mind. Of course, I wanted to, as writers, we are inspired by even hata toka kwa kitu nafikiria ni kitu kadogo. Yeah. Inatu inspire, yani inatu inspire. No, inatu inspire.
Ushaanza kuwa kama mimi.
Inatu inspire.
Aha.
Yeah. So tunaweza kuwa tumekaa hivi kwa room tu watu wengi, nyi mko focused kwa maybe kuwatch TV or whatever it is that you are doing, but us, we are always very alert and very attentive and very, very aware of everything that is happening around us. Hata ka conversation tu hivi tunaweza kuwa tuna have exactly.
It's ni kama content creators. A content creator can anaweza kuwa tu labda anafikiria kitu, then utamwona tu amechukua kitabu ameandika, hiyo ni content.
Yeah. Ameanza kuandika.
But then most of my friends are content celebrities.
Yeah.
Saa zingine unaweza kuwa na mtu mnapiga story and it turns out that ndio hiyo mmewasha kamera, you just want to start shooting, unashindwa, okay, now we were just having a conversation, ni aje sasa tumefika like sasa kila mtu sasa ako job.
Imekuwa sasa content.
Like unajua wengi wengi ni job, so like bro, tulikuja hapa ku have fun, mmeingiaje kazi tena?
Yeah. Mmeingia kazi.
Yeah, so I understand that.
Yeah. It happens. Yeah. So hata conversation tunaweza kuwa tuna watu na have conversation hivi. Kakitu tu hivi ishatupea idea inaweza kuwa story. Yeah, so Veiled Heart ilikuja hivyo in that form, like there's just a conversation that I had and then I was like, okay. So there's this somebody that was saying kuna huyo, he was a soldier na alikuwa deployed nje, and huyu soldier alikuwa na girlfriend, alikuwa anatuma pesa home, a lot of money. So unajua tu venye, yeah, of course this guy alikuwa anajua like this is the wife, ndio hata amchukua mweke kwake, anajua huyu ndo wife. So yeye alikuwa anatuma do wife, huo dem anachukua pesa anafanya nazo vitu zake. So venye alikuja home, he came home to an empty house, ana anything. So I was like, wow, this one can make a very good story. Of course, sasa uko na hiyo ka rough idea, but now you have to make it into a whole story. You have to add your characters.
Yeah, that someone can sit down.
You have to add your characters. You have to create it into something. So yeah, nika decide, why not? Let me try and get into this soldier's shoe. Ni feel like ni nini alifeel, like what was going on in his mind. Yeah. So it just started off like yeah, the soldier, a girlfriend. So soldier, for me, the soldier had friends that walikuwa wanapenda tu ku idle around. Unajua venye tu mmekuja hata hapo before hakuwa amekuwa soldier. Maboys tu wana chill, but he had a dream ya kukuwa soldier. So na the girlfriend did not like the idea of mabeshte zake tu kuja kuhang around, hakuna kitu anafanya, ni ma video games and stuff, you know the way boys are. So the girl was like, yeah, ameona future na huyu boy, and the future I include our maboy. Like anataka the boy afikirie outside the box na commit to marrying her and stuff and all these things, but the boy was not there yet. Yeye alikuwa anataka akuwe soja, achieve one two three things. So when the lady saw that two boys hakuna mahali inaenda na yeye, she decided to dump him. Okay, so venye alimdump, the boy akarealize, okay, I need to do something with my life. Akaenda akaanza kufanya hizo process za kukuwa soja nini nini. Luckily alichukuliwa through mama ya beshte yake, alifanya connections hapa na pale because he was an orphan. Akachukuliwa, he became an officer. And then kwa hiyo harakati, a lot of things happened, of course. Kwa hiyo harakati, one of his friends messed up, akapea dem ball huko nje, and then by the time dem alikuwa karibu kujifungua, boy ako tu kwake amechill tu vizuri usiku tu, maybe masaa 3 hapo after kuwatch news amerelax, anasikia mlango inagongwa. So kufungua mlango, there's this
Kuna kawaya hapa kana sumbua sumbua hapa hivi. Acha ni connect hiyo wire.
Yeah, so after hiyo mlango imegongwa, like it was a very vigorous knock, ile yenye una feel like kuna distress, mtu ako in trouble. Huwa akashangaa kwa nini nini. Nilipata kama ameshakuwa, in fact alikuwa ashakuwa soja, sasa amerudi tu kale ka break, amerudi home. Kufungua mlango, there is this very pregnant woman amefika hapo, amesimama. Before she could say anything, na alikuwa amedungwa dungwa visu, like she has blood all over.
Because even I can see from the cover, like there is some bloody, bloody.
Yeah, from the cover iko na blood, blood.
Yeah.
Yeah, so akaona
Very wonderful.
there's something going on, amestabiwa, she's pregnant, she's almost giving birth. And before the woman can say anything, she drops kwa mguu yake, amecollapse. So this guy ajui afanye nini, ajui huyu ni nani, haezi uliza anything. So first thing first, akadecide apeleke huyu dem hosi. You understand? So kumpeleka hosi, what happens is, I don't want to empty the content of this book.
Don't, don't, don't.
I don't want to empty the content of this book.
Just leave them in suspense because personally I've read it.
Yeah. So yeah,
It's a very nice story.
so he takes the lady to the hospital and things happen. Things happen and the lady ends up dying and ame give birth to a baby girl. So you know everybody, because wewe ndio umeleta huyu msichana hapa, wanajua wewe ndio wanajua wewe ndio responsible.
By default, like wewe ndio mzai.
Already, first of all, you are in trouble because this lady has come in with wounds, ako stabbed. They want to know what happened. You have to give a statement. You have to take responsibility for this child that you don't know. Actually, hata hakuwa anajua like what was going on. You don't know the parents, you don't know anyone or from where this girl is coming from. Yeah, so it's a very interesting book. It talks about relationships. It talks about parenting, how to be a good parent to your young adults. I mean teenagers and past teenagers kidogo, the young adults, yeah? And it also talks about pain. Yani it's just revenge.
It's an all-round story.
It's an all-round book and very, very interesting. It is hilarious.
And even the military, even military life.
The military life, wenye watu wanaenda huko kwa camp, mnaumwa na masiafu huko, vitu zinafanyika.
Yeah.
It is a very, very hilarious and interesting book you cannot afford to miss. Yeah.
Yeah, basically I think hiyo ukiwaambia hivyo Itabidi wameenda wakatafuta hii kitabu.
And then mtafute kitabu msome, you will come back here and say, "David Jen."
This is a Veiled Heart.
Yeah.
Very interesting story, full of gunshots, full of pain, full of happiness, drama.
You yeah. Drama here and there. Yeah. Wale wanapenda drama.
And yeah. So ni wapi wanaweza itoa?
But there I write a lot of the reason why, like I could say I stood out from all those writers. I'm not saying I'm the best.
Yeah, jigambe.
I'm not saying I'm the best.
Kama mi sahii nasema I'm starting this podcast but I'm the best.
No.
Cheki.
Okay.
Don't watch any other podcast in this country.
I'm not saying, okay, not the best. I could be the best. I'm not saying I'm perfect. There were people who were writing romance, they were writing drama, they were writing exotic.
Okay.
Yeah, those things.
Hivyo nini wolf zinaitwangaje? What wolf?
Hizo za wolf, werewolf, werewolf and all those things.
Magic, magic. Yeah, wolf.
But now mimi nilienda side ya action, action, action.
Madam Gunshot.
Ma bullets na ma guns na ma crime na by then me I write about crimes mostly. And the reason why I write about crimes, before I come to where you can get this book, our young people go through a lot of things.
Yeah, sure.
Na unapata mtu anajipata kwa life ya crime, not that it is what he wanted to do, but circumstances zinamforce ku enter into crime, maybe akihope that when I do this I'll be able to achieve this. When I get into the life of crime nitaiba ma 1 2 3, twende kwa bank tufanye hivi, niomoke, ni change life. Una understand? So unapata kwa hiyo kuingia kwa life ya crime, a lot of things happen. And now the reason why I wanted to bring that out, it's not to teach people kuingia crime or anything, but these are things that are happening in our society. For me, it is to create awareness. You create awareness to the parents. Parents kuna wenye wako like, "Ai, mi mtoto wangu hawezi fanya kitu kama hiyo," until uende hapo umepata mtoto wako ameshutiwa, amelala hapo. That's when you realize, wa nimekuwa nikifuga mwizi kwa nyumba yangu.
And it happens. It happens.
So
Actually, I've sat down with I can't remember, I think it was last year.
yeah.
Iko tu huku chini in some of the I told you this is the first episode of the podcast, but does not mean that this is the first video of this channel. Actually, I've done more than 500 videos, but ni zile tu nimekuwa nikipost just to make the channel active. So this is the first one, but this is the first, yeah, podcast, but nimefanya, I think nimekaa chini na some of those who have reformed from crime.
From crime life, yeah.
Yeah, so hizo videos ziko kwa hii page. So that's why I'm telling you this is one of the page yenye you will learn a lot. So one thing I pinpointed on these few individuals wenye nilikaa nao chini is no one enters the criminal world knowingly. There are a lot of reasons as to why vijana mostly, especially mostly, I'm even surprised that pia madem siku hizi wengi wanaingia more into the criminal world. Kitambo ilikuwa ni maboys until madem wakaanza kukua assets in this field. So basically crime, hakuna mse anaingianga crime akijua, akitaka, or maybe there has to be a reason as to why mse anaingia crime.
Akitaka,
Kuna jamaa nilimuapproach, by the way, ataingia kwa hii show, and that's why nawaambia subscribe. Si kuingia kukuwa part of it, but kuingia like
Ataleta story.
atatupatia story tu ya nini, like how the criminals operate, how like msadi amesurvive mob justice, by the way.
Yeah.
So there are a lot of things, by the way, to learn.
Yeah.
So
Yeah, and the interesting part of it is venye nilikuwa naandika hizo story zangu, I told you nilikuwa naandika kwa Facebook. Do you know makarao walikuwa nafuata story zangu hadi kuna time I started, watu walikuwa wameanza kulipia. Sasa nikifanya WhatsApp, people used to pay like 100 bob or yeah, per story ama 200.
Per story.
Of course nilienda nikigraduate from, ukianza unaanza chini kidogo, and then they used to pay.
Ile ya kupima tu hela.
Polisi.
Polisi wanalipa, wanakuwa part of your story, wanasoma. So ndio hata nijue kuna makarau wanafuatilianga stori zangu. One time there's this karau alinitext. Unajua walikuwa wanasoma and then wanawacha feedback. Most of my stories, guys, ziko kwa my FB page. It's called Debbie Jane, but also you can find them on the Bakari group on Facebook still. So walikuwa nakuja unajua tu unasoma and then they leave comments there venye hiyo episode imekuwa. So makarau walikuwa hapa. Then one day this karau text me and tell me, "Debu, unajua nakuanga karau." I'm like, "What?" So for me nilikuwa like, okay, ama na juu naandika crime nini nini na expose hizo vitu zenye zina happen, ama nachoma, yeah.
Unachoma. Personally nimesoma story zako. If unajua there is always two things. Either you, unajua, if I'm a reader or hii kitu hufanyikanga hata kwa movie.
Yeah.
Remember ile kitambo venye ulikuwa una watch movie, maybe umetoka kuwatch movie ya fight, unatoka ukifeel mi ni commando, mi ni commando, like sahii naweza kakushikanisha vile komando alikuwa anashikanisha watu.
We ni Rambo. Yeah. Yeah.
So basically kuna wasee wako hivyo, kuna msee atasoma hiyo story na aende kutaka kukua curious how no, ata end up maybe somehow anajipata into that world because of that curiosity.
Yes. Yeah. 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 Yeah.
So like that's why I'm very sure makarao like walikuwa so concerned.
Yeah. Walikuwa it's not even concern per se. Most of them walikuwa na kwa entertained because maybe it's the creativity or behind it.
By the way, uko na creativity ingine kali.
Walikuwa like, how does this girl know all these things? Because kuna fans wangu walikuwa wananiambia, "Debbie, mimi sahii naweza dismantle gun na nirudishe venye inafaa kukuwa na nilipue watu vibaya sana." I'm like, is that the only thing una learn from the whole story? So karao alikuwa ananiambia, "Debbie, me I learn a lot from your story." Huu ni karao. Then I'm like, "Eh, una learn nini?" And then the karao tells me, na learn ku understand mind ya criminals, na learn ku deal na criminals, because for me I'm not taking sides. Niko na hiyo part ya criminals, venye criminals wana think. And writing is very very complicated, guys. It takes, watu wanadhaningi kuandika, ukishaandika tu sasa ati huyu sasa anafanyanga tu kazi ya kuandika.
Ni msanii, ni msanii, ni msanii.
Guys, guys, you have to be, unajua the difficult part of writing ni like sasa for me my stories, it has a lot of characters. I have to be Debbie. Debbie ako na akili yake kivyake, anafikiria kivyake, ako na lifestyle yake. I have to be somebody else. You have to be like 50 people. Me, I write characters mpaka hata around even 50. And you have to remember all these people. My fans were like, hawa watu wote unakumbuka hizi vitu zote aje? How do you remember huyu anafaa afanye hivi, huyu uliacha kama amefanya hivi, anafaa tena arudi afanye? Like it is very very fascinating and interesting and complicated and it gives, nilikuwa na mezanga headaches kila siku, kila siku headaches, because your mind has a lot, imebeba a lot of things.
Yeah, I understand.
So this karao alikuwa like, "I really admire your mind, like unanifundisha kujua minds zao majambazi, like criminal, how criminals think, how they operate, how they do their things, how they hide, conceal their weapons and all these things." And I'm like, okay, huyo he was good. Then there's another one, she was a woman.
Karao bado.
Karau bado. Pia alinifuata akalipia stori zangu for a while. Alikuwa analipia stori zangu, anasoma, ana comment tu kama watu wengine. And then ako like, akaenda akaintroduce another friend, karau bado.
Cop pia.
Karau bado akaintroduce another friend. Sasa huyu friend pia akakuja akaanza tu kuniongelesha, and you know somebody like me na naandika crime, and I'm very smart, of course I know your mind, I know what you're thinking, I know what. So it's like the karau guy is like, "I really enjoy reading your stories. I was thinking maybe we could meet for a cup of tea." Kaambia karau, We uko zako bana. A cup of tea with who?"
But
Hmm? And tuliongea ongea for some time, alafu sasa after kujua, especially the woman, after nilijua yeye ni karau, she disappeared. So that's why sielewangi like what was really
And then one thing yenye imenishangaza sana, unajua kuna hii norm yenye Wakenya wako nayo that most of our police officers are not learned or maybe they never loved books.
Yeah. Yeah.
But in your case na feel ni kama like it's a special case. Like ndo karao akae tu chini like anasoma story.
Yeah. And it's story after story. Nikianza hii Don't Get Caught walikuwa hapo, nikirudi kwa hii ingine Shoot to Kill walikuwa hapo, nikikuwa kwa hii ingine, like they used to follow my story. And it's not like a norm venye unasema, it's the way au wenyewe wanajiportray because wame most, not all of them, most of our makarao, you can't reason out with them.
No.
That's why hata I hesitated on your part ya kukunywa chai and stuff, because kitu kidogo tu hivi inaweza kakuland in trouble, you understand? Because hao sio tutakaa chini na hao, you start reasoning with them, you tell them this, you tell them what they will. We've heard of even cases yenye mtu anakuwekelea, amekushika hivi anakuwekelea bangi kwa mfuko, unaenda station na inabaki ulikuwa na bangi, you understand?
Zinakuanga mingi.
So yeah.
You think that's also one of the methods za corruption zenye I think if not eliminated in time, or maybe labda it has now become a culture, like unajua mi ka kijana nikikutana na karao, most likely anaweza niekea bangi or something. So ni kama imekuwa like a normal stuff, like hiyo naijua by default, mi ka boy nikipatwa ehe hivyo. And it's like I want another trick, or maybe wanna go to another level. I'm not saying all police officers are the same, but because nime interact na a few police officers wenye there are some cops who are just good, because I remember hata the nini time yenye COVID ilikuwa, si COVID, the first maandamano za Gen Z, yeah, the first maandamano za Gen Z, nilikuwa na cover hizo ma stories, and I remember nimeingia tu hivi tao pale pale GPO and the gunshots were everywhere, nini nini. So I remember this one cop akiambia wenzake, "Mzee, don't shoot, these are kids." Unaona? Na huyo mwenzake amekazana tu, ni mateargas hapa na pale. And that's why mi husemanga we cannot criminalize like kila msee in general, si ndio?
Generalize and
Because I personally nimeona there are good cops huko nje who they just take it like any other job.
Good cop, bad cop.
So
So yeah, the fact that I didn't even get in trouble. I don't think there's anything to get me in trouble with my books because ni story. It's just like unaona movie ya action. You know, there's a lot of guns and bullets and all these things. Same to me, there has to be like a very interesting storyline that connects to those bullets and guns. Kama kuna this one I was writing, it's called Her Last Words. Guys, these stories, if you want them, you can just reach out on my social media pages.
Usiwape zote.
Pages. No, I'm just highlighting.
Let them go look for you.
Yeah, you go and see nawapea zile like the interesting ones so that you know what you're asking for when you come.
Yeah.
I have these stories in PDF form, zile zenye sija publish bado. You can come and get them at an affordable price. There's this one yenye nakwambia, it's called Her Last Words. Kulikuwa na huyu boy, it's just from a well-off family, but he's doing drugs. And then the sister comes and find out anafanya drugs. So the sister threatens to tell the dad that the boy is doing drugs unless ampeleke kwa party. Kulikuwa na party ingine hapo. So of course, because the boy hataki ajulikane anafanya drugs, akabeba sister yake akaenda na hii party. So kwa hii party a lot of things happen. Kukakuwa na fights between groups. Unajua crime world venye iko, kuna hii group, kuna hii group, kuna hiyo group, and it's just rivalry and a lot of commotion. Something happens, fight ikatokea, guns went off, watu wakakimbia. The sister ends up dying in the hands of this brother, and it brings a lot of
Commotions and
commotions. These are stories that they carry a lot of lessons.
yeah.
They open people's mind, they open your eyes.
Personally, I've really learned a lot from your stories.
Yeah.
I think nimesoma Her Last Word hiyo, nimesoma Don't Get Caught.
Yeah.
You guys need to look for that one.
Yeah.
And then nimesoma the amazing book called The Veiled Heart.
Veiled Heart.
So why did you decide to choose Veiled Heart Na ground ilikuwa imebambika sana na Don't Get Caught. Like, what was in your mind ukisema like, now this one is the one I want to maybe pen down as my first one?
It's actually my editor. Okay, this book nikipost kwa Facebook, it really did well. Like people were just kama tu Don't Get Caught, the first episode, people were like on toes, walikuwa tu like, when is the Like walifuata it.
Walibambika tu nayo.
So nilipea my editor like two options, hii Don't Get Caught, Don't Get Caught, and this one.
Oh, very hard.
I didn't even have this name, it had a different name. So my editor was like, you know what, let's work with this one for now, because Don't Get Caught, like I told you, it's a very big book.
Yeah.
It's a very, inaweza enda hata like three, like inaweza kuwa book one, book two, book three.
Book three.
Yeah. So maybe ali feel like, I don't know, ningeacha watu in suspense for a very long time, kitu kaa hiyo. So he opted to go for a book that ingeisha tu haraka.
Yeah. Haraka.
Yeah, but Don't Get Caught is still in my mind. I still intend to.
Why don't you produce it now that you are venture?
Actually, I didn't publish it because ilikuwa kwa mind yangu that I make it into a series or something like.
Oh, wow.
So I told you I was interested in film and yeah, it can do so well.
Yeah. Hey, it's one of the films zenye I can't wait to see, to watch in the cinemas.
Yeah.
Actually, the ile culture ya Wakenya kuwatch movies kwa cinemas ni kama like ina fade. Sijui ni because of the social media stuff or something, but sijui, I think it's just time maybe wasee warudi kuembrace that film culture.
Personally, personally, I feel like film industry ya Kenya iko tu na mambo yake, because we can't say, unaona, I'll give you an example. People produce a movie. Like sasa tuseme for example, mimi Debbie nimetoa Don't Get Caught, ikakuwa kali sana, inaitwa trailer, ikakuwa kali sana, people are really interested in watching, and then I decide hii itakuwa walk-in, inaitwa walk-in film ama walk-in nini,
Trailer. Okay.
ile yenye watu wanakaa kwa magari hivi, unaendesha gari yako, drive in, yeah, not walk in, drive in, ikuwe drive in film.
Drive in. Drive in.
Unajua hiyo already umelimit so many people, you understand?
Yeah.
Alafu nimeweka bei kama 10,000. Who is going to afford that? Who is going to afford that? And unapata, yeah, kwa sababu venye, so unapata most of Kenya kuna very good film.
Sahi kwanza vile economy imetandika wasee.
I've watched a number of good films from Kenya, akina 40 Sticks.
Yeah.
Maybe by them I'm very picky when it comes to Kenyan film. I'm very picky because na feeling like kuna tu, if you are somebody who is into writing and film production, siwezi ongea so much on film production because sija produce any film, but I'm a writer, so I know a good storyline when I see one.
Yeah.
So unapata mtu ameandika story kali kama hizo akina 40 Sticks na there's a number of them, but now watu hawajui hizi ma movies, hata hawajui kama ni kali ama nini, because haziko in the public domain penye watu wanaweza kuziwatch.
Domain. Yeah.
Zimewekwa kwa Showmax or Netflix, especially Showmax, yeah. And ndio mtu access hizi movies, utapata mtu lazima alipe a certain amount of money.
Where someone has to pay to watch. And that, I think pia hapo ndo tuli lose the culture ya kuwatch movie because tulikuwa tumezoeshwa ile, okay, I might be talking on someone on the outside looking in and siwezi jua the challenges, though nimetry kuproduce, nimetry production and I know production is not easy, and that's why when I normally say that it's important to support so that now we get like to maintain your originality, I advocate for let's just support.
The challenges that are in there. Yeah.
Come, if you can just pay for that nini platform, ulipie watch, I think.
Paying, okay, paying paying is not an issue. It's a good thing.
But you see, many Kenyans like opt, they want to go the easy way.
But now you see, okay, they want to go the easy way, but sasa unaona the fact that people are paying, it's limiting to a certain group of people.
Yeah.
That's why unapata no matter how good movie iko, si kila mtu anajua na si kila mtu ako na interest. You see, like Sugar zimekuwa zikipostiwa kwa YouTube. People are watching, there's feedback, a lot of people. There is an example of this movie called Plan B.
Yeah, nimewatch Plan B.
That's a very good example. Unaona Plan B venye ilipostiwa, ilikuwa during Valentine's, sijui ilikuwa ni Valentine's ya which year.
Yeah. Imekaakaa imekaakaa.
Movie ilipostiwa tu hivi YouTube, the numbers went because watu wako, people are there, people want to watch.
I just think pia ni kama wasee wanataka kuwatch, but they are limited.
But now, yes, that is what I'm trying to say, they're limited. So if Debbie ameshoot Don't Get Caught, nimeenda nimeiweka drive-in huko inalipishwa 5000, that already means that I have a specific number of people or group of people that I want to, yeah, I'm targeting.
Yeah. You are targeting.
So unaona the movie won't go far. It will only be within a certain circle. But tukiembrace, like you see Nigerians au wamechukua hiyo film culture ikakuwa very, like that is their way of making daily bread. Na hakuna siku utaipata ati watu wanakorofishana ati oh, sijui walitoa nini, wanakimbizana ati wamekaa kwa industry for long. They even know au wanaingia, they serve, yeah, wanakaa for a particular time, wanakuwa ma producers, the actors wana step up, wanakuwa, and it's an ongoing thing.
Then I'm just here for a particular time.
But now you see, I don't know what's happening in Kenya, but
Juzi nilikuwa na have a conversation na beshte yangu fulani and hiyo topic ika arise that why do many Kenyans like wanakaa place moja, like movie A ikikam, you expect these faces or some of them in movie B and movie C and movie D, and they are just doing the same thing.
yeah. And D and E and so on. Yeah.
And kuna hii example funny tukapeana, like unajua Makoha. Makoha, when Makoha alikuwa anaanza, they used to come to our school wakianzanga hizi madrama, they used to go kwa mashule waki do the acting.
Yeah.
And we decided to make something like a joke of what if one day umeingia kuwatch movie maybe kwa cinema and then ukaona mtu kama Makoha, for example, amedunga suti, achana na nini kama ile ya tai yake, I'm sure like ni kitu yenye watu wanajua. So what if one day maybe umeingia kwa cinema or you are watching something or a movie, ukarealize that Makoha labda yeye ndio the drug dealer ule mkubwa ama yeye ndio the boss fulani. Like, let's just move away from the comedy stuff and try new ventures.
Yeah.
So I think pia people wana anticipate that same things keep repeating themselves in different ways.
Yeah, and then there's also this thing, yeah, gatekeeping. The reason why, okay, personally as Debbie, I feel like the reason why the Kenyan industry is not growing ni juu ya hiyo kugatekeep. People have talents. Like hiyo group tulikuwa tunaandika, there's so many stories that zikaweza kuwa scripted. People cannot run out of vitu za kuwatch, and it can really shift the face of the Kenyan film industry.
Yeah.
So unapata there are so many people with talents, but because there's this one specific person that feels like nikipea huyu chance, it's a threat for me, I will lose my
It's a threat. Yeah, I see that a lot.
I will lose. Kama huyu ni actor, of course hautapewa chance because wana feel like maybe if the new faces come, like for example issue ya Maria yenye ilikuwa kwa Citizen TV, people watched that show, like a lot of them. Hiyo time nilipata kama nilikuwa home, nilikuwa in the countryside, people were watching that show.
Yeah, nakumbuka nini.
Unaenda kupita hivi kwa mlango wa duka, unapata watu wamejaa hivi kwa mlango wa duka, sasa wananunua, wana watch show. Why?
Yeah, but then ilikuwa hit.
Because that show, it had a lot of new faces, you understand?
New faces.
And then wali play their parts very well. So unapata when Maria iliisha, people still wanted Maria. So unapata Maria keeps on appearing in other show, yeah, others, and yeah, and so you feel like it's a threat because when I feel like, hey, Maria is coming so strong, huyu msichana Yasmin atanitoa kwa industry.
That specific character. Yeah, actually, it's a threat.
You know, we've had people like Brenda Wairimu, Bridget Shigadi, like these people wamekuwa hapo. So if a fresh talent, I'm not saying that the ones who are feeling threatened or anything, I'm just saying that if a new face comes and he or she does like a perfect job that now they're the talk of the town, people feel threatened and so they get keeping. Unajua mimi siwezi kakupea kama sasa sisi Huwezi pata mtu mwenye anakupea ta connection na like a producer so that you can get your works out there, because there's another scriptwriter mwenye maybe ana feel like you know.
Yeah. I have the Yeah, what it takes.
So I feel like that is one thing that is really, really killing the film industry. But if we had the chance to like showcase what we have, yani unapata tu there's a ready producer who is ready to take on your work and see. Tena kuna the middle people wanaitwaje?
Brokers.
Brokers. Tena brokers out sasa ndio wana make life so difficult because
Wako kila mahali. Kenyan brokers are everywhere. Every industry has a broker.
So I think that is the main reason why for Kenya naona sahii people, watu wameanza kufanya fanya. I can't say it's where it was like maybe 5 years ago. There's a lot of growth, but bado.
Yeah, bado.
Bado, yeah. So you asked where people can find this book.
So tukimalizia, watu wanaweza ipata wapi kitabu?
Ebook Veiled Hearts, you can get it at Nuria Bookstore, Bookshop, Bookstore or Bookshop. Nuria Bookshop iko the Bazaar on the first floor. Unaingia tu hivi first floor, it's on your, this is my right, on your right side utapata hapo Nuria Bookstore. Just go there, ask for Veiled Heart by Debbie Jane. Utaipata, read, give a review. You will love this book. And for the other books that I've written that have not been published, hizo zenye ziko kwa PDF, you can also get them. Just come to my Facebook. Yeah, I've left my details there. You can ask the book that you want. I also have a list of the books I've written. All of them are masterpiece. Yeah, just come and get to read some of those books. You will learn a lot. Sio kukua tu, si kukua jambazi. Yeah, but you will really, really learn a lot.
Yeah, so just as I had say, I didn't expect like our sound check ikuwe such of a lesson, but sometimes you start something and you don't know the direction it will take.
Yeah. Yeah.
And I'm sure kila msee amelearn something. If you have not learned something, basi me personally nimelearn vitu mingi sana. Yeah, and I'm sure I'll have another episode maybe ya ma-authors. Nataka tu nilete ma-author wawili watatu.
Yeah.
Hata Achi, by the way, if you are watching this, I'm sure ndakutafuta so that just sit down tujue like is this industry, hii industry yenu kama like ni kuanguka inaanguka ama Wakenya ni kama wanarudisha that reading culture? Juu kuna time nilikuwa nasikia watu wana complain. Hata Jeff, there is an interview alikuwa Jeff is also an author, Jeff Koinange, and he was saying that Kenyans don't have that reading culture because if it could be another country, books zingekuwa zinaenda kama kitu ingine.
Yeah. Yeah.
Like majuu wase wanasoma more than even like they are watching or anything.
Yeah.
Like you can be on a train mahali and someone is just reading a book, but it's very rare to see that in Kenya.
Oh yeah, guys, and it's also on Amazon. My book is on Amazon. Yes, you can find it on Amazon.
Yeah, so just make your order. How much?
The book goes for 1,000. Yeah, 1,000 Kenya shillings.
Kenya shillings. Nunulia mbogi, nunulia mbogi. Grab your copy.
Yeah.
Umesikia iko pale The Bazaar, first floor.
Yeah, first floor.
First floor. And yeah, fika hapo Nuria Bookshop ulizie nini, or also they can they contact you?
Yeah, you can contact me directly through my social medias. And by there kuna discount for anyone who will contact me, and I will also sign your book personally.
Yeah.
Yes.
So I think we've come to the end of this video. I think we've been sitting here for like over 1 hour 30 minutes just doing a mic check. Wa, hata mimi mwenyewe nimejishangaza.
Ulisema nini tukianza?
It's
Idling. Idling.
So we were just idling. Tulikuwa tuna test mitambo.
We were not idling.
Actually, this is our first episode, by the way. This is our first episode and watatuambia hapo chini manzi. Watatuambia imekuwaje, kama like haiwezi pia mtuambie haiwezi, tuende tuuze nini, viazi huko huko nini.
Viazi karai huko.
Yeah, so
Markiti.
thank you guys for watching this and I'm sure you have learned something. So see you in the second episode.